E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi kwelikweli hapa baada ya Diamond Platnumz kuwa amemwish Mheshimiwa Jokate Mwegelo heri ya siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Sasa tunafahamu hawa watu bwana washawahi kuwa katika mahusiano enzi za nyuma huko, wanaona bwana. Kwa hiyo kitendo cha Diamond Platnumz kumuishi happy birthday Mheshimiwa Jokate ni kama vile ameibua yale ambayo yalishapita kipindi cha nyuma. Sasa hapa bwana, hii caption yake imeweza kupostiwa na wimbo huu.
Lakini kumpata mwenye mapenzi ya kweli ndo balaa.
By the way, huu wimbo wanasemaga alimwimbia Jokate, kitu kama hicho.
Wengi lakini kumpata mwenye mapenzi ya kweli ndo balaa.
Hii ni inaitwa Nimpende Nani hii.
Wengine wajanja watoto mjini, nimpende nani?
Nimpende nani?
Nimpende nani?
Nimpende nani?
Nimpende.
Nimpende nani? Nadhani huu wimbo kitu kama hicho. Nataka sikia sehemu bwana. Kama sio huu basi kuna mwingine. Lakini moja kati ya wimbo pia upo ambao Diamond Platnumz alimwimbiaga Jokate. Anasema nimpende nani? Nimpende nani? Wimbo wa zamani sana huo.
Nimpende nani?
Ndicho yuko moto. Haya bwana.
Yasiwe kama ya Wema Sepetu,
Yasiwe kama ya Wema Sepetu,
kila siku magazeti,
kila siku kwenye magazeti.
Ni wengi.
Haya bwana. Sasa hapa baada ya bwana ya Diamond Platnumz kuwa amemuishi Jokate Mwegelo kwamba jembe mbunifu chapakazi, Mwenyezi Mungu akubariki sana katika wiki yako hii ya kuzaliwa. Sasa hapa huyu tu akaja akasema kwamba wishes ya Diamond Platnumz kwa Jokate Mwegelo, wishes ya Diamond Platnumz kwa Mheshimiwa Jokate Mwegelo. Comment za waja hapa zimekuwa ni nyingi kweli kweli, ambapo huyu hapa anasema kwamba asione hii Makonde, asione hii Makonde. Yakaja akasema Diamond Platnumz bora angetulia tu na huyu mkafanya maisha. Anasema kwamba ona sasa hivi unavyohangaika mzee baba. Kwamba bwana Diamond Platnumz bora angetulia na Mheshimiwa Jokate wakafanya maisha, lakini sasa hivi Diamond Platnumz anahangaika tu huku na kule. Yakaja akasema kiporo hakijachacha kabisa. Yakaja akasema dia X kwa sababu kwamba Simba akikosa nyama ya ku, ya, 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 hasa kwamba Simba akikosa nyama ya kuwinda mwenyewe huwa anakula hata vilivyo. Anasema kwamba sema mheshimiwa ni mrembo sana. Unaona bwana. So hapa anasema Simba akikosa nyama ya kuwinda waga anakula hata ambavyo vya zamani. So kwamba sema mheshimiwa ni mrembo sana. Yakaja akasema X hanuniwi jamani. Yakaja akasema kwamba anasema ni kosa kisheria mwanaume kusahau chakula aliyowahi kula. Ni kosa kisheria men kususa kipolo. Eti ni kosa kisheria mwanaume kusahau chakula alichowahi kula, na ni kosa kisheria pia mwanaume kususa kiporo. Yakaja akasema pia kwamba mtaraka hatongozwi. Mtaraka hatongozwi bali anafanywaje? Mtaraka hatongozwi bali anafanywaje? Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba hapa Mwambino si alitingishaga. Huyu akaja akasema pia kwamba anasubiri wish ya Alikiba. Yakaja akasema pia kwamba yeye angesema tu ex basi. Huyu akaja akasema pia kwamba hawara hana taraka, hawara hana taraka. Mnaachana kimya kimya, kizungu zaidi. Kwa sababu kwamba Zuchu anahitaji medali ya uvumilivu, yupo tu na anaimba, anapenda kifua chake. Ndi Zuchu jamani. Zuchu mpaka aga namhurumia, anasema la, moja kati ya wanawake ambao wanavumilia kwanza matukio ya Diamond Platnumz, lakini pia anavumilia maneno ya waja Insta. So kama huyu hapa anasema eti Zuchu anahitaji medali ya uvumilivu kwa sababu anaona hayo matashtiti ya mwanaume wake Alafu yeye yupo tu anaimba, anapenda kifua, amekipenda kifua. Huyu akaja akasema pia kwamba haki watu wengine bwana wako na fikra mbaya sana, wanawaza mengine kabisa kwenye hii wish ya Diamond Platnumz. Kwamba watu wako na fikra mbaya, wanawaza mengine kabisa kwenye hii wish ya Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba haki watu wengine, okay. Yakaja akasema ex wa Diamond Platnumz anachapa kazi nzuri sana. Ex wa Diamond Platnumz anachapa kazi nzuri sana. Mwenyewe anampongeza, hongera zake. Okay, watu wanamkubali kweli kweli Jokate Mwegelo, kwamba kwenye sehemu yoyote ambayo anawekwa, basi anakuwa anachapa kazi kweli kweli. Sasa hivi ni katibu wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT. Unaona bwana, anaupiga mwingi pia huko. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba ex atongozwe jamani. Ex atongozwe jamani. Yakaja akasema kisa mzee hayupo. Yakaja akasema pia kwamba raha tumezaliwa siku moja. Yakaja akasema kwamba ila watu jamani, kwa sababu kwamba kiporo kimeshawekwa kwenye oven tu, kwamba kiporo kimeshawekwa kwenye oven, nasubiri umeme wake tu. Eti kiporo kimeshawekwa kwenye oven, anasubiria umeme wake. Yakaja akasema mbona kachelewa sana kumwish au anataka kupasha kiporo. Jojo kazaliwa tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 1987, anakuja kumwish leo tarehe 2 mwezi wa 4 kweli. Unaona bwana. So hapa anasema Jojo alizaliwa tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 1987 na kuja kumuishi leo kivipi? Yakaja akasema anaachaje wakati alikula. Yakaja akasema kwamba kwani kuna shida gani jamani? Kwa sababu kwamba mtoto anahitajika, kwamba mtoto unaohitajika ni mdogo tu. Ana maana, okay, anasema kwamba moto unaohitajika ni mdogo tu. Anasema kwamba kupasha kiporo. Ndo hivyo.